Ipo Kigamboni, ipo Dar es Salaam, ipo Hai DC, ipo Siha DC, ipo Same. Unafikiria haya maovu kama yanatendeka huko, unaweza ukafikiria kwamba sisi ambao tunakaa kwenye halmashauri za vijijini tunakutana na mambo haya. Nakubaliana na mbunge yule aliyesema kweli hii ni connection huwa inafanyika, ndio maana huwa tunahangaika sana. Lakini mimi Mbogo watanikoma na mpaka watatambua kwamba aisee, kumbe wapo wabunge mashine za kusaga na kukoboa. Hili swala halikubaliki kabisa. Mkulima analima shamba, analipa mapato, halafu pesa haiingii kwenye mfuko wa serikali. Wakati huo sisi bado tuna shida ya barabara. Ukiangalia kwenye mashule zetu hakuna madawati. Ukienda vitongoji vingine vinahitaji umeme. Tukifuatilia mambo ya pesa, wakati mwingine kwa waziri wa pesa unakuta pesa hakuna ya kupeleka miradi ya maendeleo, huku mtu mwingine ana matilioni ameshikilia mkononi. Haiwezekani. Na hili watusaidie sana watumishi wa Mungu wale wanaofanya maombi kuliombea taifa letu, kuhakikisha kwamba wezi wanaisha kwenye nchi hii. Mheshimiwa Spika, lipo swala la madeni kwa wazabuni. Kuna wafanyabiashara wanafilisika sasa hivi, wanakopa mikopo benki, wanafanya biashara na serikali, hawalipi kwa wakati mwafaka. Benki unapokopa mfanyabiashara, marejesho ni kila mwezi. Unakuta umefanya na halmashauri haikulipi pesa zako. Hii benki ambayo na yenyewe mimi naamini ni mali ya serikali haikusikilizi ukiwapelekea zile document kwamba serikali imekukopa. Matokeo yake wanakuja kukufilisi nyumba yako, kama ni kituo cha mafuta, kama ni nini, wanapitia huku. Serikali ilishakula kabisa. Inasemekana hapo watoa huduma ni bilioni zaidi ya 14,270 hapa nchini ambao wamekanyagwa na halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu wale wanaohusika na mambo haya wachukue hatua haraka ili kusudi wazabuni waache kuwa wanadhulumiwa nyumba zao pamoja na mambo mengine. Lakini swala la madeni kwa watumishi, Mheshimiwa Spika, sijui niseme lugha gani, kwa Kisukuma huwa tunasema waguna nimbuli waguna nanu bumera. Watumishi hapa wanadai bilioni 87 ambapo wamefanya kazi, serikali wameifanyia kazi, wanataka walipwe. Hii haki yao. Kwa wakati mwingine ukirudi huku unaweza ukasema kweli ni maelekezo kweli, hawa huwa wanatuma mawakala waibe ili kusudi kuziba nini madeni yao. Kwa hiyo niwaombe sana wakubwa zangu wale mnaohusika, watumishi wanapokuwa wanafanya kazi zao na wao wapewe stahiki zao, ili na sisi kama wasimamizi wa serikali, kwa sababu sisi wabunge tunabahatika kukaa na mwizi, kukaa na mwema. Kwa kweli kuna siku moja mimi Spika nimekaa na watumishi na wakasema kabisa kwamba mimi nimehama kutoka wilaya fulani, niliambiwa nitalipwa, lakini mpaka sasa hivi sijalipwa. Kwa hiyo matokeo yake mtumishi ambaye ni mtumishi wa Mungu analazimika kuiba kwa kusababishwa, kwa sababu halipwi haki yake. Kwa hiyo hii wizara inayohusika na mambo hayo, ikiwezekana mkae kwamba ni kwa nini mnaiba namna hivi jamani, na kama kuna hasara ambazo zimesababishwa na wananchi, ikae serikali kati ya watumishi na hao wadai. Sasa tufikie mwisho sasa kwamba hesabu zifanyike. Huku tunadaiwa bilioni hizi hapa 87, lakini huku tuna hasara trilioni hizi hapa, madeni yaishe ili ripoti mwaka ujao ya CAG iweze kueleweka, kuliko kuwa tunaleteana hasara za hivi hivi tu bila sababu. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu umeeleweka, nipige mambo mawili kama utaniruhusu. Mheshimiwa Spika, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Kwanza nichukue hatua hii kuwapongeza sana wananchi wa Tanzania kwa uchaguzi mdogo wa kura za maoni ambao wameufanya mjini na vijijini. Hakika tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, haki imetendeka. Kwa sababu kila nikipita mtaa mimi kwenye vijiji vyangu kuna furaha. Asante Mheshimiwa Spika kwa heshima yako, wewe ni spika wa kimataifa na spika wetu mwaminifu, naipokea taarifa yake. Naomba nimalizie kwa kuchangia. Uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 11. Niwaombe Watanzania wote wenye machungu na nchi hii, kwanza wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu, wale walio waaminifu, kwa sababu katiba yetu inasema ni kusoma na kuandika, basi biashara inaisha. Hakuna cha daktari wala PhD. Wachukue nafasi tufanye kazi kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaitoa kwenye wimbi la umasikini na kuipeleka sehemu nyingine. Lakini pia mwaka 2025 wa Tanzania, kwa sababu rais huyu anafanya vizuri, Lakini hata na sisi wabunge wote 99.9% tunafanya vizuri. Wakati mwingine haipo sababu ya kubadilisha badilisha viongozi, tuendelee tu kuaminiana ili kusudi tuendelee kuitumikia nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaitoa ilipo na kwenda.